Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama ya kengele. Mbengo TV, we are the best.
Hello, mambo vipi mtazamaji wa Mbengo TV? Bana, leo tumepata nafasi ya kupiga story na Karobo. Niko naye hapa, tupige naye story, tutamfahamu vizuri, tutafahamu historia yake, lakini pia moja na kubwa kuliko ni kuhusiana na sanaa yake. Wengi wamekuwa wakijiuliza what happening sasa hivi, asilimia kubwa ya wasanii wanakuwa ni watoto. Wana mudu vipi kusoma lakini pia kufanya sanaa. Niko na Karobo hapa, tutapiga naye story. Mimi naitwa Leina, hii ni Mbengo TV. Niseme tu kwa wewe ambaye unatamani kushare historia yako na sisi, basi unaweza ukatupigia kupitia 0627705799. Ukiona kupiga simu haipokelewi, basi unaweza ukatuma message pia kutumia namba hiyo hiyo, au unaweza ukaingia kwenye akaunti yetu ya Instagram ambayo inaenda kwa jina la Mbengo TV. Niseme tu kanami mwanzo mpaka mwisho, niko na Karobo. Karobo, mambo vipi? Sogea hivi kidogo mdogo wangu. Mambo vipi?
Poa.
Mzima wewe?
Mzima.
Niambie maisha yanasemaje, harakati za maisha, maana ukianza kufanya kazi, ukianza kuigiza ni sasa nafanya kazi. Umekaje kaje sasa hivi?
Nimekaa vizuri tu.
Maisha yanaenda vizuri.
Ndiyo.
Natamani nifahamu historia yako. Jina lako halisi, ni mwenyeji wa wapi, umezaliwa wapi, una miaka mingapi sasa hivi?
Mimi naitwa Leila Majidi Mohamed.
Okay. Umezaliwa wapi?
Mimi nimezaliwa Magomeni.
Magomeni sehemu gani?
Sijui Magomeni tu pale mimi napajua.
Okay. Sawa, natamani nifahamu una miaka mingapi sasa hivi?
Na miaka 10.
10.
Ndiyo.
Sawa. Tumuite Leila au tuende na ile la Karobo? La Karobo ndo zuri zaidi, si ndio?
Ndiyo.
Sawa. Sasa Karobo, mimi natamani nifahamu kitu kimoja kutokea kwako. Umeanza wapi sanaa? Kwa maana kuigiza kwako rasmi umeanza wapi? Umeanza hapa hapa kwa Baba Karobo ama kuna sehemu ulikuwa ukifanya kazi yako ya sanaa?
Nilianza hapa hapa tu kwa Baba Karobo.
Okay. Nini kilikuvutia kwenye sanaa mpaka ukatamani kufanya sanaa?
Nilivutiwa tu na uigizaji na nikaamua nifanye uigizaji wa sanaa.
Okay.
Na nikaanza kuigiza.
Okay. Natamani nifahamu kipindi ambacho unataka kuanza sanaa ulikuwa na miaka mingapi?
Nilikuwa na miaka 8.
Miaka 8.
Ndio.
Na mama alizungumza nini kipindi ambacho unamwambia wewe unataka kuwa msanii?
Hakuzungumza kitu, alikubali tu niigize.
Ulivyomwambia nataka kuwa msanii, yeye alisemaje?
Kusema kitu, alisema sawa, nenda kaigize. Akakubali.
Na kipindi hicho ulikuwa tayari ushajuana na Baba Karobo ama ilikuwa bado?
Ilikuwa tayari.
Okay. Na Baba Karobo umemjulia wapi?
Ndio. Yeye tulimjua tu, alikuwa anataka watoto, si hapa tukaenda nikaigiza, ndo kama hivyo.
Ikawa ndo umepata nafasi.
Ndio.
Mimi natamani nifahamu kitu kimoja. Nani aliyekupeleka kwa Baba Karobo?
Mamangu.
Mamako.
Ndio.
Kwa maana yeye ndo aliyekutafutia wewe nafasi kwa Baba Karobo kwa ajili ya kuigiza.
Ndio.
Sawa. Nini hasa kilifanya mpaka mama akaamua kukupeleka? Ni kwa sababu kakuona una kipaji ama ni kwa sababu ulikuwa unataka kuwa msanii?
Kanyuna tu nilikuwa na kipaji na pia nilikuwa nataka kuwa msanii mkubwa tu duniani.
Okay.
Ndio.
Sawa. Msanii gani alikuwa anakuvutia sana mpaka ikafikia hatua nawe ukatamani kuingia kwenye sanaa?
Kuna Vevo, kuna Baba Joani, wakina Zebu, wakina Kepi na Zebu, ndo wale.
Au ndo alikuwa anakuvutia na wewe ukatamani kuingia kwenye sanaa?
Ndio. Ndio.
Sawa. Kwa mara ya kwanza kabisa kabla hujaanza kufanya kazi kwa Baba Karobo, ulikuwa unatamani kufanya kazi na msanii gani?
Nilikuwa natamani tu kufanya kazi kwa Baba Karobo.
Okay. Kwa Baba Karobo peke yake.
Ndio.
Lakini hao wengine walikuwa wanakuvutia tu jinsi wanavyofanya kazi.
Ndio. Ila kwa Baba Karobo ndo nimependa sana.
Okay, sawa sawa. Sawa, mimi nataka nifahamu kitu kimoja. Shuleni marafiki zako nini wanasema baada ya kukuona wewe upo kwenye sanaa, unaigiza, nini hasa huwa wanazungumza unapoenda shule?
Wananipenda tu na kuniita Karobo msanii mkubwa, muda mwingine ananiita Kanusu, Kakilo.
Kwa nini anakuita Kanusu kwa kilo? Kwa sababu ya jina lako la Karobo?
Ndio.
Ni kama utani wanakufanyia.
Ndio.
Uko darasa ngapi sasa hivi?
La 4.
Mwaka huu ndo, mwakani unaingia la 4 ama mwaka huu ndo ulikuwa la 4?
Mwakani ndo naingia darasa la 5.
Okay, kwamba matokeo yametoka umefaulu unaingia la 5.
Ndio.
Sawa, unasoma shule gani?
English medium.
Bwana Karobo anasoma English medium. Natamani tufahamu kitu kimoja hapa. Karobo, shuleni mnazungumza sana Kiingereza, si ndio?
Ndio.
Mimi nataka ujitambulishe kwa Kiingereza. Ujitambulishe jina lako, ujitambulishe darasa lako, ujitambulishe lakini pia ujitambulishe useme jina la babako, alafu useme unafanya kazi gani. Sawa? Haya, tuanze hapa.
Mimi bwana,
Kwa Kiingereza nataka.
ngoja nikwambie kwanza.
Ehe.
Mwaka huu ndo nilikuwa nasoma shule za msingi.
Za kawaida. Okay.
Darasa la tano naenda kusoma English medium, so kwa sasa hivi.
Ah, okay. Kwa maana ulikuwa unasoma shule ya kawaida hizi za msingi za kawaida. Wanaita Sant Kayumba. Sio kwa ubaya jamani, tusije mkasema tunawasema vibaya. Wanaita Sant Kayumba.
Ndio.
Na ilikuwaje huko shule? Natamani kujua walimu wako. Shule ya kawaida alafu wewe msanii mkubwa unaigiza. Walimu wako walikuwa wanasema nini hasa?
Walikuwa tu wananipenda, sipigwi. Ndio hivyo.
Kwa hiyo ulikuwa upigwi kabisa hata ukikosea.
Ndio, sipigwi na mwalimu yoyote, hadi mwalimu mkuu ananipenda. Walimu wote wa shule nzima wananijua kama mimi hapa Karobo.
Ni msanii.
Ndio.
Sawa sawa. Mimi natamani nifahamu kitu kimoja Karobo. Ukiitazama sanaa yako, baadaye unatamani kuwa kama msanii gani mkubwa?
Mkubwa. Kama akina Diamond, akina Zuchu, akina Wema, wakina huyu nani anaitwa huyu? Anaitwa nani yule? Jina tu ndo limenitoka.
Nandi.
Wa kike Maizuni.
Maizumo.
Ndio.
Ah, unatamani kuwa kama Maizumo na wewe?
Ndio, na Lulu sijui yule anaitwa Lulu.
Lulu, Elizabeth Michael ama
Ndio huyo.
mimi nataka nifahamu kitu kimoja Karobo kutoka kwako. Nani anayekupeleka English medium sasa hivi?
Baba Joani.
Ndio anakupeleka English medium.
Ndio.
We, kwa maana Baba John ndio anakuwa anasimamia elimu yako kuanzia sasa hivi.
Ndio.
Sawa sawa. Kuna watu wanasema kina Karobo anafanya kazi bure hawalipwi. Ni kweli mnafanya kazi bure hamlipwi?
Tunalipwa.
Kwa maana hadi wewe unapokea mshahara.
Ndio.
Ndugu zangu we, watoto wanapokea mshahara hawa, hawafanyi kazi bure. Nyinyi mnasema oh, wanafanya kazi bure, hawalipwi na nini. Wenyewe wanasema mshahara wanapokea, acheni kuzusha maneno. Sasa Karobo, mi nataka uambie kitu mashabiki zako. Kutokana na kazi yako unafanya, unawaambiaje? Kwa sababu watu wanatamani kumuona Karobo anazidi kukua zaidi, na wengi wanasema sanaa ina uhuni ndani yake. Kwanza mama, nini hasa anazungumza kutokana na haya maneno, sanaa ni uhuni, sanaa ni uhuni, huwaga anakuambia nini kwenye kazi yako ya sanaa?
Mimi ananiambia tu jitahidi katika sanaa, usifanye vitendo vya ajabu, wapende ndio, waheshimu wakubwa, ishi kama familia yako kwa sababu unalala huko huko, unaishi huko huko.
Okay.
Ndio hivyo.
Sawa sawa. Kwa maana hicho ndo anachokuambia. Sawa. Na unajivunia kazi yako ya sanaa?
Ndio najivunia kwa sababu napata hela.
Kwa maana kesho na kesho kutwa tunaweza tukamkuta Karobo naye amejenga nyumba yake.
Ndio.
Usiniambie. Pesa zako ukizipata unampelekea mama?
Hapana. Nafanya matumizi yangu ya shule, kikibakia kidogo namwambia shika ufanye mambo yako.
Okay. Sasa Karobo, nataka tuongee kitu kimoja. Waambie kitu mashabiki zako ambao wanaendelea kukutazama kila siku. Unawaambia nini? Wanatamani kukuona ukiwa mtoto mwema, ukiendelea kukua kwenye maadili mazuri. Nini unawaambia?
Mimi naambia tu msisahau kutia like kwenye movie zetu. Pia nawapenda, najua na mimi pia mnanipenda. Ndio nawaambia hivyo, msisahau kusubscribers movie zetu.
Sawa sawa.
Ndio.
Wasisahau
Kusubscribers, sijui ndio inaitwa hivyo kwenye Ndio hivyo.
kusubscribe.
Msisahau kusubscribe, sijui kusubscribe.
Subscribe.
Msisahau hivyo. Kuna nilimu movie zetu, hata like kidogo tu mtuwekee, tunawapenda, like ziwe nyingi.
Sawa sawa.
Ndio tunachowasisitiza ndio hicho mashabiki.